Happy Sunday mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya, umeamka salama na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu niweze kukufahamisha mambo ya ajabu ambayo yanaendelea kutokea katika taifa letu tukufu la Kenya. Mtazamaji, hii video ambayo naenda kukuchezea hapa itakushangaza sana kwa sababu William Samoei Ruto sijui ako na mpango gani na sisi wa Kenya, mtazamaji wangu. William Ruto sijui ana mpango gani kwa sababu juzi kati umeona amefukuza watalii kutokana na vile aliweza kuwasumbua pale airport. Bila shaka wengi wameapa kwamba hawatawahi kukanyanga Kenya tena, watakuwa wanaenda Uganda, watakuwa wanaenda Tanzania, kwa sababu ni nini Kenya iko nayo Tanzania ina kwa watalii? Wako na park, wako na beach, wako na kila kitu ambacho wa Kenya iko. Kwa hivyo wameapa kwamba hawatawahi kuja tena hapa nchini Kenya. In fact watakuwa wanaenda Tanzania ama sehemu zingine tofauti. Sasa basi, baada ya kuwasumbua watalii, sasa ameanza kuwasumbua investors. Investors ambao wameajiri vijana wetu hapa nchini Kenya, yeye ameshindwa kuajiri vijana. Investors ambao wanachangia sana katika uchumi wa taifa letu la Kenya. Sasa kuna hii video ambayo nitakuchezea hapo mbele kidogo. Mwanamke mmoja ambaye anajulikana kama Ann ambaye alikuwa ameimport oil ambayo ni ya shilingi bilioni 17 billion. Unaona mtazamaji, ambaye ameenda missing baada ya kuitwa na DCI. Aliitwa na DCI on Thursday na kutoka Thursday mpaka leo hajaweza kuonekana, na ni habari ambayo imethibitishwa na Cliff Obeta ambaye ndiyo lawyer wake. Anasema kwamba huyo mwanadada alikuwa ameimport oil ambayo ni ya shilingi 17 billion ambayo ni 100,000 metric tons diesel from Turkey, na alipofika hapa port Mombasa akaambiwa kwamba, akaitwa na DCI kwa sababu walisema kwamba hiyo pesa umetoa wapi, sijui mbona umeimport oil mingi, na tulisema kwamba ni government to government mambo ya oil na mafuta. Sasa alipoitwa on Thursday, kutoka Thursday mpaka leo, leo ni Sunday, hajaweza kuonekana. Cliff Obeta pia anasema kwamba alijaribu kupigia hata mmoja kati ya watu ambao ni wako wapo kwa DCI, akamwambia kwamba hawajui story ya huyo mwanamke, hawajawahi kumuona na hawajui mambo kama ya mafuta ambayo iliendelea. Wakati Cliff anasema kwamba huyo mwanamke aliitwa na DCI immediately baada ya mafuta yake kufika, aliitwa na DCI na akaambiwa kwamba hakuja aelezee hii mafuta, hiyo pesa ametoa wapi 17 billion ya kununua hiyo mafuta. Na kumbuka kwamba huyu mwanamke amekuwa akifanya hii biashara kwa miaka 33. Biashara ya mambo ya mafuta amekuwa akifanya kwa miaka 33, lakini pia walikuwa na watu tofauti tofauti, walikuwa na permit, kila kitu walikuwa wamejaza. Walikuwa kila kitu wamejaza tu, ilikuwa tu ni jambo ambalo wamekuwa wakilifanya kila wakati. So sasa hivi akakutana na serikali ingine ambayo ni tofauti. Baada ya kumuita on Thursday mpaka leo inasemekana kwamba hajulikani mahali alipo, na huyo ni lawyer wake Cliff Obeta ambaye anathibitishia Wakenya kwamba huyu Ann kutoka Thursday mpaka wakati aliitwa na DCI Nairobi mpaka leo hajawahi kuonekana mahali alipo. Sasa unaweza ukajiuliza mtazamaji swali hii tu, kama mtu amekuwa akifanya hii biashara kwa miaka 33, sasa inamaanisha kwamba unataka kumfukuza ama kumwachisha hiyo kazi. Na nimekuambia kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza ni kama inataka kufukuza investors wa invest wenyewe, wanataka kufukuza watalii, watalii wenyewe, wao wenyewe ndio watalii sasa. Investors wao ndio watakuwa investors sasa. Kwa sababu ukifukuza investors hapa nchini Kenya, kwa mfano wakati walikuwa wanasumbua Lai, Lai ni mmoja kati ya watu ambao wanasaidia Wakenya zaidi ya 1,000, hata si 1,000, wanaweza kuwa hata 5,000 Wakenya ambao wamepata kazi kwa kampuni zake Lai, ambayo wanategemea kila siku, wanalisha familia zao, kazi ambayo hii serikali yenyewe imeshindwa kupea vijana. Unaona mtazamaji? Kwa hivyo nataka tuangalie ni kwa nini wameamua kumsumbua huyu Ann ambaye ni investor wa Kenya na amekuwa akifanya hivyo kwa zaidi ya miaka 30. Ni kwa nini sasa hivi wameamua kumsumbua? Na yeye alijiwakilisha kwa DCI, lakini baada ya kujiwakilisha akapotea. Kufikia leo familia yake haijui aliko, simu yake iko off.
Lawyer wake hajui yako wapi. So watu wanashangaa, kwani baada ya kujiwakilisha kwa DCI ilitokea nini ama alifanyiwa nini? Karibu tuweze kuangalia kwa undani yale ambayo serikali yako ya Kenya Kwanza inaendelea kufanya, lakini kabla tuendelee, mtazamaji, na kuomba tu kama ni mara yako ya kwanza kututazama, na kuomba mtazamaji, chukua sekundi yako moja ama mbili, jiunge na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell. Lakini pia kama wewe ni returning subscriber ama kama umesha subscribe tayari, chukua sekundi yako moja ama mbili, like hii video, share na uweze kutuachia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Ukituachia maoni yako, tuambie unatazama kutoka wapi, kama uko hapa Kenya ama kama uko nje ya Kenya, tuambie unatazama tu kutoka wapi. Hata kabla hatujaendelea mtazamaji, nataka kwanza tuangalie hii video ambayo ilifanywa jana na Citizen TV, alafu nitakuwa na kueleza zaidi.
A cloud of uncertainty is hovering around the mysterious disappearance of a businesswoman who allegedly imported 100,000 metric tons of diesel valued at 17 billion shillings. Anne Njoroge disappeared moments after recording a statement at DCI headquarters on Thursday. She is reported to have been summoned to record a statement over her source of wealth after two established oil marketing companies presented themselves, each claiming ownership of the consignment at the port of Mombasa. And as Hassan Mugambi reports, her lawyers have voiced concern, claiming her life is in danger.
Businesswoman Anne Njoroge, who is said to have imported a 17 billion shilling consignment of oil or diesel, is missing. She was last seen recording a statement at the DCI headquarters, according to her advocate Cliff Ombeta. According to her lawyer Anne Njoroge, the businesswoman was Thursday directed to record a statement by Energy Cabinet Secretary Davis Chirchir.
Mr. Chirchir, the energy minister, who told her that she needs to go and report to CID headquarters
In Nairobi, that is.
In Nairobi. She went to CID headquarters in Nairobi and met the DCI himself, Mr. Amin, who handed her over to Mr. Birech, the in charge of investigation. She was told to record a statement. After recording a statement, when she was to leave, she was blocked by a Mr. Kibet and some other two officers. Since then, we have not seen Anne. We have tried to look for her. We do not know where she is. We do not know which station. We do not know whether this is the same disappearing acts that used to happen with the previous government that has started at this particular moment. I myself personally called an officer in charge of investigations, Mr. Birech. And I'm saying this openly, and I'm saying this quite clearly. I have even the record that I called him. I spoke to him. Mr. Birech told me he does not know what I'm talking about. They do not know about any Anne. They don't know anything about the fuel. They do not know anything about that.
Ombeta claiming that after the ship ferrying the 17 billion shilling consignment docked, two oil marketing companies presented themselves, laying claim to the consignment. The dispute is not only about the ownership, but also the exact nature of the consignment. Anne claims it is diesel, while the two oil marketing companies claim it is oil.
Where did they appear from? How can they now claim that they are the ones who owned this and they have got a paper trail of money? Why aren't they showing it? And now they are questioning and saying who she is and where she got the money from. How is it their business?
Ombeta saying that when the oil marketers laid claim to the consignment, Anne filed a case seeking to stop any transaction on the disputed oil. Orders that he claims have been trashed.
She filed a case on the 8th in Mombasa High Court. She got orders whereby the ship was to be arrested and no transaction were to take place on the ship until the inter-party hearing, which is supposed to appear on the 14th of November, which is on Tuesday.
The oil marketers claim that Anne had no authority to import fuel products and that the government-to-government deal restricted imports to three oil marketers. They also dispute her importation documents, which indicate that the consignment is from Saudi Arabia. Ombeta now claims that if the status quo is maintained, as currently is, Anne Njoroge, who has been in the energy business for more than 30 years, Is likely to lose her billions out of what he terms state-assisted theft.
So mtazamaji, kama vile umesikia hapo Cliff Obeta anazungumza wazi, anasema kwamba alijaribu hata kumpigia ofisa mmoja ambaye alikuwa pale DCI, akamwambia kwamba hawajui Han, hawajawahi kuona mtu anaitwa Han na hawajui story ya oil. Yaani ni story ambayo hawajui. So unaweza ukashangaa mtazamaji, ni kwa nini serikali yetu ya Kenya Kwanza inafanya mambo kama haya. Mtu ambaye amekuwa akifanya hii biashara kwa miaka 33, bila shaka wakati wa Kibaki alikuwa, wakati wa Uhuru amekuwa. Sasa unaweza ukashangaa ni kwa nini wakati wa serikali ya William Samoei Ruto ndio investors wanaanza kuwa kuchokozwa ama wameanza kufanyiwa mambo kama haya ambayo yanafanyiwa. Wakati juzi tu tumeona pia watalii wetu ambao walikuwa wanakuja hapa nchini Kenya wanafanyiwa vurugu hapa International Airport, hapa Jomo Kenyatta International Airport. Na nimekuambia kwamba watalii wengi sasa tayari wanasema kwamba hawatakuja tena Kenya. Hawatakuja Kenya tena. Unasikia sijui kuna vitu mingi ambazo unafanyiwa pale airport, unalipia matax. Wanasema kwamba hawatakuja tena Kenya kwa sababu kama ni port, ama kama ni coast, ama ni beach, Tanzania wako naye. Kama ni park, Tanzania ziko. Kuna Serengeti, kuna ziko mingi sana hapa Tanzania ambazo ziko Kenya. Kwa hivyo wanaamua tu kuchukua Tanzania, na ndio maana hata uliona Museveni yeye alisema kwamba sitachukua mafuta kutoka Kenya tena airport, tatumia port ya Tanzania kwa sababu si kuna options. Si eti ni Kenya tu peke yake inaweza ikafanya mambo kama hayo, hata Tanzania iko na hiyo mambo kama hayo. Kuna nchi nyingine ambazo tunaweza tukafanyia hivyo. Kwa hivyo bila shaka hii itakuwa ni jambo baya sana kwa Wakenya kwa sababu investors wakianza kufanyiwa hivyo bila shaka wataanza kutorokea Tanzania, kutorokea Uganda, Ethiopia na sehemu zingine, kwa sababu hata ulikuwa umemsikia juzi kama mwezi moja mbili ambayo imepita, Mama Samia Suluhu Hassan alisema kwamba yeye pia hajui ni nini kinaendelea kwa sababu investors wengi wanatoka Kenya wanahamia kwake Tanzania. So wanasema kwamba badala ya kuja kusumbuliwa na serikali, afadhali tuhamie mahali kuna amani, afadhali tuhamie mahali serikali inaona kwamba tunasaidia vijana tukiwaajiri. Kwa sababu wale investors ambao wako hapa nchini Kenya wote wakianza kutoka, serikali yenyewe imeshindwa kupea wa vijana kazi, inamaanisha kwamba vijana watakaa bila kazi. So mkianza kusumbua investors watoroke, naamini kwamba kuna investors wameajiri maelfu ya maelfu ya wa Kenya. So wakianza kutorokea Tanzania, bila shaka Tanzania vijana wa Tanzania watapata kazi, vijana wa Kenya wakose kazi. Na hiyo ni sijui kama wanaona hiyo. Sijui kama wanaona hiyo mtazamaji wangu. Lakini hiyo ndio mambo ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Serikali yako ambayo ulichagua inaendelea kufukuza investors, wanaendelea kufukuza watalii. Na ulikuwa umesikia eti Gachagua anasema kwamba Mombasa eti mahoteli zimejaa. Mahoteli zimejaa wakati watalii wanarudi, wakati watalii wana opt kwenda sehemu zingine. Alafu anasema kwamba kwa hivyo inamaanisha kwamba by 2027 William Ruto akija kutoka, itakuwa kwamba biashara ya utalii imeisha kabisa hapa Kenya, na watalii wanatuleteanga pesa mingi sana mtazamaji. Investors watakuwa wametoroka karibu wote hapa Kenya, na tutakuwa tumebaki kwa shida tu kama watu ambao hawaeleweki. Lakini sijui maoni yako ni gani kutokana na hiki ambacho kimetokea huko Mombasa kwa Ann ambaye amefanyiwa hivyo na DCI, na hatujui kufikia sasa lawyer wake ajui yuko wapi, ajui yuko safe, ajui amepoteza maisha yake, ajui amewekwa wapi, kwa sababu simu yake iko off kutoka hiyo siku ambayo alitembelea DCI pale Nairobi. Hebu tuachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, mtazamaji wangu, lakini pia usisahau kujiunga na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana notification kwa habari zaidi. Mimi najulikana kama Jtany in Jtany Daily Politics. Hakikisha una subscribe kwa habari zaidi. Kwa sasa, bye bye.